TBC1 Jaramba TBC1 ninaye Haji Manara kutoka idara ya mawasiliano au kurugenzi ya mawasiliano ya Simba. Tujalie kuhusiana na mpambano wa kesho, maandalizi tukiwa hapa Johannesburg. Haji Manara,
Maandalizi yanakwenda vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, everything is gonna be fine. Tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho, tuko tayari kwa ajili ya vita ya dakika 90, wachezaji, coaches wote na sisi viongozi pamoja na Watanzania wachache tuliongozana hapa, tunaisubiri kwa hamu mechi ya kesho. Haiwezi kuwa mechi nyepesi kwa sababu ni Champions League, tena katika group kubwa, kwa maana ya stage kubwa ya quarter finals, lakini Simba always inakuwa Simba, popote pale ni Simba tu. Tutarajie mchezo mzuri, lakini utakuwa na ushindani, lakini wenye matokeo chanya upande wetu inshallah.
mmekuwa wageni hapa Johannesburg, pengine mapokezi yamekuwaje kutoka kwa wenyeji wenu Kaizer Chiefs?
Mapokezi, unajua katika mitindo ya kisasa ya soka, mapokezi usitegemee sana kutoka kwa mgeni, tegemea zaidi kwa mwenyeji. Jitegemee mwenyewe, tengeneza preparation mwenyewe, tuma watu wa advance party. Wageni wanaweza wakamuonyesha njia tu na FA husika ya nchi mwenyeji, na ndicho alichokifanya. Na sisi tu kusema kweli hatuwezi kusema tumepata shida yoyote. Tumepata uwanja mzuri, hoteli kama unavyoiona 5 star hotel, wachezaji wako katika hali nzuri, hatujapata shida yoyote. Mambo ya kusingizia singizia shida ilikuwa kizamani. Dunia hii sasa hivi huwezi kuzungumzia tumeteseka chochote.
Hali ya wachezaji kwa ujumla, Haji Manara?
Alhamdulillah, hatuna majeruhi, hatuna mchezaji ambaye labda na kadi. Tumemkosa Bernard Morrison ambaye alikuwa na matatizo ya immigration na mamlaka za South Africa, lakini waliobakia wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni muhimu au ni la muhimu ni kwa kocha mwenyewe kujua nani na nani ataanza.
Mwisho kabisa, unaambia nini wa Tanzania? TBC Taifa ipo hapa kwa ajili ya kurusha pambano hilo kesho mishale ya saa 1 kwa saa za nyumbani kwetu Tanzania, tukiwa hapa Joburg. Pengine unazungumziaje na mashabiki unawaambia nini wa Tanzania kwa ujumla?
Kikubwa ni sala na dua na maombi yao kwetu, kwa sababu sisi tunawakilisha nchi, na hii faida kubwa itakuwa ni kwa Simba kufuzu kwenda nusu finali. Ikumbukwe mara ya mwisho kufuzu kwenda semifinal ilikuwa 1974, na tukifuzu tu bila kuangalia matokeo ya nchi nyingine kwenye Confederation au kwenye Champions League, automatically tukifuzu kwa semifinal mwakani tuna uhakika wa kuingiza timu nne kwenye ligi ya mabingwa, timu mbili, Confederation timu mbili. Lakini sio tu mwakani, yani kwa maana ya msimu wa 2021-22, kwa points tutakazozipata tukiingia semifinal, maana yake hata 2022 2023 bado Tanzania itakuwa na chances za kuwa na timu nne kwenye mashindano yanaandaliwa na CAF. Kwa hiyo lazima Watanzania watuombee dua, wajibu wao kutuombea dua. Tunaache ushabiki wetu, tuangalie faida ambayo nchi inapata kama nchi.
Nakushukuru sana Haji Manara, kila la heri.
Asante, shukrani sana. Haya, asante, shukrani.